E bane, kama unanitazama sasa hivi, mi ni J Black. Leo niko live maeneo fulani hivi hapa wanapaita Buguruni. So katika kupita pita kwangu bana, nimekutana na ofisi moja ambayo inafanya vizuri sana hasa kwenye swala la kunyoa. So hapa tumefika bana, tumekutana na washikaji fulani ambao wao ni wakali bana wa hizi kazi. So nikaona niongee na baadhi ya watu hapa ili niweze kujua changamoto wanazozipitia hasa zaidi kwenye swala la kazi yao hii ya kunyoa. So brother, ni aje?
Fresh now.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Changamoto ambazo mara nyingi unazozipitia hapa kwenye swala hili la hii kazi yako ni nini haswa?
Da, changamoto tunazopitia kwenye hii kazi yangu hii inayopiga sisi. Bwana, changamoto zipo. Tunazopitia zipo.
Hasa zaidi changamoto ambayo inakukera zaidi ni ipi katika kazi hii ambayo unaifanya wewe hapa?
Da, changamoto kana kila mimi hapa unakuja mshikaji wamtoe kitu da ushampanga vizuri na unamnyoa dakika ya mwisho katika masuala ya kulipa pesa hapo na anaanza kulialia da mtu vile anakutoa mudi.
Na vipi kwenye swala la kuhusu hii ofisi ni ya kwako au ni ya bosi?
Da, ofisi ya bosi yupo na bosi wetu yupo.
Ina maana wewe umeajiriwa.
Eh, that's why.
Na kuhusu malipo, kuhusu yeye kukulipa na kulipa vizuri au wewe ndio unamlipa?
Ah, sasa malipo yanaenda vizuri, malipo mazuri. Masuala malipo mazuri.
Okay, na vipi kuhusiana na changamoto za maana nimeona hapa kuna baa. Sasa sijajua hapa kwenye swala la kazi yako hii unahamasika vipi kumeki pesa kupitia mazingira ya hii baa ambayo iko hapa kuhusiana na wanawake ambao tunawaona hapa.
Bwana, yani kwamba bwana mtangazaji unataka kunichekesha baba. Kwa hiyo ibada sasa ndo fanya sisi hela zetu zisikae au vipi?
Hapana, lakini nilichokiangazia hapa ni kwa sababu tayari nimeona kuna movement ya wanawake na unafahamu kwamba
Ya, kweli. Kuhusu masuala ya changamoto wanawake ndo kama hivyo baba. Changamoto ndo kama hizo, nao wanawake wanakuja muda mwingine mtengeneza afu baadaye anaanza kukuletea masuala ya mapenzi. Unajua ile oh bwana, si unajua unanipenda mpenzi wangu, si unajua hizo nazo changamoto.
Okay. Kama mnavyofahamu kuwa hapa bana, nilivyoelekeza hapo awali kuhusiana na show, tutakutana baadaye na zani tumemaliza kipindi hiki. Naomba ushare, like pia na ucomment. Asante sana.